E bana, ndugu yetu H Baba ameachia ngoma mpya inaitwa Mtu Kazi au vipi bana, na inafanya vizuri kinoma noma. Habari yako H Baba?
Nzuri, alhamdulillah, namshukuru Mungu. Niambie.
E bana, fresh kabisa. Hivi nilikuwa nasikiliza ngoma yako nikasema tupige story kidogo. Kwanza nataka tufahamu kuhusiana na lugha ambayo imetumika kwenye ile ngoma mzee.
Imetumika French na Lingala, Kiswahili.
Okay, hongera pia. Naona ngoma imetoka na siku moja tayari iko namba 9 kwenye YouTube mpaka muda huu.
Na ni kweli nashukuru sana.
Hivi wale watoto ambao umewaweka kwenye video ni wanafunzi au ni kundi kama wale Ghetto Kid kutoka Uganda?
Hilo ni kundi wanaitwa Tegeta Kids. Kwao ni kama kundi la wale wa Uganda, na wao ndio wameanza, wanajipambania, kwa hiyo wanahitaji nguvu zetu sisi wasapoti.
Okay, ulikutana nao vipi wale madogo?
Niliwaona BBC, walishajua BBC, nikawaona BBC na mimi nikaanza kuwafuatilia, ndio mpaka sasa kufikia hatua ya kwenda kuwatembelea. Kwa hiyo lengo ni kuwasapoti na kuwasapoti, yani sisi wasanii na watu wengine tuendelee kuwasapoti na kusapoti vipaji hivi.
Kwa upande wangu nimeona mapokezi kama amekuwa makubwa hivi kwa sababu wasanii wenzako wamekuwa wanakuposti na wanazungumzia kwa uzuri ngoma. Sijui kwako haya mapokezi uliyategemea kweli?
Hapana, mimi sikutegemea hivyo, lakini mwanzoni kwa sababu mashabiki walikuwa wanalalamika sana, sasa ikabidi mimi nitumie yani nguvu ya ziada, yani kuuza mali zangu ili niweze kuwaridhisha mashabiki. Kwa hiyo sasa hivi nimefilisika kwa sababu ya ule wimbo. Yaani wimbo unaweza kumfilisi msanii, ule wimbo umenifilisi na nimekubali nimefilisika, na nashukuru wimbo umetoka, umekuwa ni mkubwa na wengi wameupokea. Napokea simu kutoka Ufaransa, Kongo, kwa wasanii wakubwa. Jana nilikuwa naongea na Fally Ipupa, Awilo Longomba, Koffi Olomide, Werrason, wote wananipigia na wananipongeza kwa kazi nzuri niliyoifanya. Pia wasanii wa Tanzania, Diamond Platnumz, Simba aliposti na kuniongelea vizuri. Zuchu shemeji yetu aliposti na kuniongelea vizuri, Rayvanny. Yaani wasanii wamekuwa ni wengi wakinipongeza, wengi sana sana. Mimi mwenyewe nafarijika kuona hivyo, kwa sababu hakuna kitu kizuri kama kuona na wasanii wenzio wakikusupport pia. Kwa hiyo hata yale machungu ya kufilisika yananifanya sasa naanza kuchekelea kidogo, nikijipa matumaini kwamba angalau basi kashavu kama atarudi, kwa sababu hata mwenyewe nimekonda. Yaani ukiona sasa nimekonda kabisa. Kwa hiyo ni jambo la kumshukuru Mungu. Mimi nawashukuru kwa support yao na nawashukuru sana kwa kile walichokifanya kwa sababu ya H Baba.
Unaposema kwamba umefilisika, wimbo umekufilisi vipi H Baba?
Yaani wimbo umenifilisi kwa sababu wimbo umekosti gharama kubwa sana. Wimbo tu, yaani wimbo tu umenikosti gharama kubwa sana. Sasa hapo hiyo ndio sababu. Yaani msizungumzie video, arrangement ya huo wimbo ni arrangement ambayo haijawahi kufanyika kwa hapa nchini. Ukisikiliza huo wimbo tutaelewa ni arrangement kubwa na ni wimbo ambao umefanywa studio ndani ya miezi miwili unatengeneza wimbo mmoja.
Miezi miwili yani imekaaje miezi miwili ngoma moja? Ni kwa sababu ya hizo lugha ambazo zimetumika humo ndani au kuna kitu gani kingine?
Sababu ni lugha, sababu ni arrangement ya wimbo. Hiyo style ni ngumu sana, hiyo style ya muziki. Unasikia tu muziki unalia, lakini kuandaa huo muziki maproducer wengi huwa hawawezi, wanakimbia. Ndio maana kama unamsikia producer ambaye ndio nguli anayefanya hizo style, Man Water, Man Maji ndio kafanya, lakini pia mastering kubwa kabisa yani imefanyika Paris. Kwa hiyo Man Water ana watu wake Paris, aliwatumia kule, ndio ikafanyika hiyo mastering kubwa. Sasa ni jambo la kumshukuru pia Man Water kwa sababu kamepandisha goma limekuwa kubwa zaidi, na mimi namshukuru sana kwa kweli.
Nasikiliza hizi ngoma zimekuwa zina kawaida, mnataja ma PDG, mnataja mabosi, na kwenye ngoma yako nimesikia umetaja mabosi kutoka WCB, umemtaja Mama Dangote, umemtaja Babu Tale, umemtaja Sallam SK Mendes, umemtaja Mkubwa Fella. Hii inamaanisha kwamba nao pia ni mabosi zako ama imekaaje?
Wale ni walezi wa wana. Yaani unaposema Saidi Fella, Babu Tale, Sallam SK ni walezi wa wana, yani wao wanalea wasanii wengi sana. Kwa hiyo mlezi ni mzazi, kwa hiyo tunawaheshimu kama wazazi. Mama Dangote ni mzazi, mzaa chema, kwa hiyo lazima nimweke pale kwa sababu Diamond ana play nafasi kubwa sana kwenye maisha yangu kwa sasa hivi. Kwa hiyo ni mama ambaye anastahili pongezi, kwa hiyo lazima nimweke yule mama. Uncle Shamte ni mtu ambaye anajipambania, anafanya biashara zake, ni mtu ambaye ananisupport sana mimi kama H Baba. Nimemweka humo kwa sababu ya heshima anaonipa na kunisupport Uncle Shamte. Kuna mtu anaitwa Matutu Nyabange Reboswana, huyo ni mtu ambaye ameweza kumsupport H Baba kuanzia hiyo ngoma inaarrangiwa mwanzo mpaka mwisho, na ngoma imepigwa live hiyo. Kwa hiyo zile support zao ndio zimesababisha H Baba aendelee kusapoti hata watu wengine kupitia muziki huu. Kwa hiyo mimi mwenyewe nasapotiwa na mimi lazima nisapoti watu. Kwa hiyo hao ni wataja tangu wamenisupport na wana play part kubwa sana kwenye maisha yangu. Kwa hiyo ni kitu ambacho huwezi kumtaja mtu tu ovyo ovyo, ni ngumu. Lazima utaje mtu ambaye kuna kitu ana play kwenye wimbo wako. Diamond Platnumz yupo, ni mtu ambaye ananisupport sana na ni mtu ambaye anapenda mimi nifanye muziki na amepigana vita sana mimi nirudi kwenye muziki. Kwa hiyo namheshimu na mrespect ndugu wangu, tuko pamoja sana.
Okay. Lakini pia ukiangalia bwana H Baba, wasanii wengi sana kwa sasa Tanzania wanafuata upepo. Yaani mpaka underground bana nao wamekuwa wanafuata upepo, wanafanya tu mziki wa mapiano. Ila wewe umekuja kitofauti, hujaja na mapiano, umekuja na mziki wa bolingo, kitu ambacho imekuwa tofauti kabisa na upepo wa mziki ambavyo unaenda. Kwa nini ukuangalia hilo pia ukaamua kuja hivi na ngoma imepokelewa kwa ukubwa pia?
Hapo sasa ndio utazungumzia msanii mkubwa. Msanii mkubwa anabadilisha game, yaani kwamba watu wengi wamekimbilia kule, mimi nimekuja na kitu kipya, lakini watu wamenipokea na watu wamependa na kila mtu amefurahia kile ambacho mimi nimekifanya. Kwa hiyo mimi kwangu ni faraja kubwa sana na najisikia faraja sana kwa sababu kuona ni kwamba nimefanya jambo na jambo limeonekana. Kwa hiyo mimi namshukuru Mungu sana.
Okay. Nikaona Kitale amekuposti kwenye Instagram yake, anasema kwamba anasema kwamba H Baba bwana endapo akiacha umaandazi anaweza akafanya mambo makubwa sana. Yaani akitoa umaandazi ni noma kabisa. Sijui umeiona ile comment na umeichukuliaje pia? Hii inaonyesha kwamba jamaa kama wanakuhitaji hivi kwenye game.
I say, ni ushauri mzuri sana sasa kwa alichokifanya mimi mwenyewe namshukuru sana na mawazo yake ni mazuri, nitafanyia kazi. Ni watu tu hawajui tunapitiaga kipindi gani, kwa sababu kuna muda watu tunapitia magumu sana sasa kuliko watu tunavyofikiria. Kwa hiyo mtu hawezi akajua yani nini unapitia wewe. Kwa hiyo mimi nadhani sasa maoni yake ni mazuri. Mimi namheshimu Kitale, ni comedian mzuri, pia ni rafiki mwema ambaye ametoa ushauri wake. Mimi mwenyewe nimeheshimu sana kile alichokizungumza. Ni shida zetu tu, unajua hivi vitu tunafanya ni shida zetu, na watu wakitusupport sisi hizi shida zetu hawataziona, lakini mnashindwa kutusupport shida zetu mtaziona. Kwa hiyo wasinilaumu sana, kikubwa ni wao waonyeshe support, wakionyesha support tunaona sasa tutafanya mambo makubwa zaidi. Sasa mengine ni ile kwamba unakosa mtu akusupport, lakini anatokea mtu kama Diamond anakusupport. Kwa nini tunaheshimu na mimi mdogo wangu amenisupport na ameniweka sehemu nzuri. Mara kwanza nilalamika nikamwambia wimbo wangu Attitude 1 2 3 kimetokea, watu wakaanza kunitukana, wewe vipi, huna shukrani, huna nini? Nikamwambia style ni ya kwangu mimi, na ndio maana hizi style nafanya nini, nimedhulumika, huna shukrani. Basi nikaamua kukaa kimya. Kwa hiyo Diamond kaamua kuniinua na kusimama na mimi na kunielekeza, bwana brother, fanya fanya. Namshukuru sana Diamond Platnumz Simba. Kwa maoni ya Kitale ni mazuri, namheshimu sana Kitale, asante sana kwa maoni yake.
Issue ya ule wimbo wa Attitude wa Harmonize ni kweli bwana H Baba, watu wengi sana wanaona kama unamkosea heshima Harmonize kwa sababu alikuchukua kipindi ambacho umepotea, lakini pia akakukutanisha na mtu mkubwa kama Awilo Longomba mwanangu. Mwisho wa siku umekuja mjini umefanya vizuri na ile ngoma, badala ya kuanza kujitafuta kwa miradi yako mzee, wanaona kama unamkosea heshima Harmonize.
Yaani kukatishe tu, wimbo ni wa kwangu mimi, ndio maana nimedhihirisha, nimekuonyesha tu kitu. Huu wimbo H Baba kaimba na nani?
Peke yako.
Mbona upo trending? Mbona tunafanya vizuri? Mbona kila mtu kaupenda wimbo?
Ina maana
Ni aina ya muziki ambao nafanya mimi, yani aina ya muziki nafanya mimi ni aina ya muziki wa kwangu mimi H Baba. Kwa hiyo mimi angalau hata ningepata shilingi 100 ningesema asante kwa kile nilichokifanya kwenye kazi. Sio ule peke yako, kazi tufanye yote. Ndio sababu sina shida na mdogo wangu, sina tatizo kabisa lolote, lakini hakuna kitu kibaya kama umefanya kazi, pesa zimeingia afu mtu anakula yeye peke yake zote. Haileti maana. Na si vyema.
H Baba, unataka kutuaminisha kwamba ule wimbo wa Attitude wa Harmonize ni wa kwako?
Ndio maana narudia na kukwambia wimbo ni wa kwangu mimi. Kuna kitu kilitokea ambacho ndio mistake, ukaandikwa wimbo ni wa kwake, ndio akashirikisha sisi. Na tulikuwa tuna makubaliano ya mdomo ambayo ni makubwa sana na yanaheshimika. Kama mdogo wangu nilimheshimu, nilijua hakuna kitu chochote kitatokea, lakini kilipokuja kutokea ndio nikajuta. Kwa hiyo nimwadhirishie watu kwamba ili wajue kwamba si kwamba nilibebwa. Haya basi wimbo huu hapo mwingine nimebebwa tena, ambao umesababisha nimeuza gari zangu mbili kwa kutengeneza wimbo.
Kwenye
Hapa sasa hivi mimi natembea kwa mguu, napanda bodaboda, maisha yangu yameshashuka chini, nimefilisika, lakini hakuna shida, inshallah namshukuru Mungu. Wapo mapromota wengi watanipigia simu, wataniita kwenye show zao, basi tafidia fidia magepu, kwa sababu goma ni kali, lishaitika.
Nilifanya mahojiano hivi karibuni na Baba Levo na yeye akasema kwamba mapromota bila milioni 10 wasimtafute kabisa. Kwako unataka vibunda ngapi mwanangu kama unataka kufanya show?
Mimi siachi hela ndugu yangu, mimi maskini mtafutaji, siachi hela. Ni maongezi tu, makubaliano, tukikubaliana ndio kufanya kazi. Huwezi kukataa pesa ambayo kuna mtu anaihangaikia miezi mitatu na ipati hiyo pesa. Mimi naheshimu kazi. Mimi promota yote anipigie, tunafanya kazi, tunafanya biashara, mimi sina shida. Goma lishaitika ila hapo, na ni goma la sehemu yoyote, hayo ndo magoma yao sasa
Nakumbuka wakati Rich Mavoko anaonekana na trendi Instagram kwa sababu ya show alikuwa anafanya huko Usukumani. Watu walimjadili sana, amefulia, amefilisika, lakini ulikuwa ndo msanii wa kwanza kumtetea Rich Mavoko na kusema kwamba zile show za chakatuchaka zina hela nyingi sana, na baadaye Rich Mavoko akaja kuonyesha kweli pesa zimejaa kwenye begi na vitu kama hizo. Nataka kujua kuhusiana na wewe ni mzoefu na hizo show za chakatuchaka au ni aje?
kabisa. Na uzoefu wa zile show, kwa sababu mimi ndo mwasisi wa zile show, ndo mwanzilishi wa Chaka Tuchaka.
Na kuna kipindi H Baba ulikuwa unatamba kwamba popote tutakapokuona hukosi milioni 1. Leo unaposema umefilisika hatukuelewi mzee.
Nilikuwa sijalogwa pale, sasa hivi nimelogwa, hata mia sina. Alafu sasa ukijumlisha na ngoma hii imenichukua hela nyingi sana. Nilikuwa na gari mbili nimeuza, nilikuwa na akiba yangu nimepoteza yote, sababu hii ngoma si mchezo. Yaani watu wanataka nirudi. Kwa hiyo comeback ndio hii. Kuna msanii anazungumza neno comeback, hajui maana yake. Hii ndio comeback sasa. Unaposikia mtu anasema nimerudi au narudi, unatakiwa ufanye kitu cha ziada kikubwa cha tofauti akifanana na mtu yoyote.
Okay, haina noma. Kwa hiyo hii Mtu Kazi ndio ngoma ambayo inafunga mwaka au tutegemee kuna ngoma nyingine zitatoka kabla ya mwaka kuisha?
Mawe ni mengi, ategemee mawe ni mengi. Kuna ngoma mimi na Diamond Platnumz, kuna ngoma mimi na Alikiba, kuna mangoma kibao yanakuja mimi na Mario, kuna vitu kibao vinakuja.
Okay, kama una jambo la kukamilisha unaweza kuongea na mashabiki zako tumalize.
Njombe, Iringa, Mbeya ni kama kawaida, H baba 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 ni yule yule, na kwenye show tutakuja kufanya baraa huko Njombe, tutakuja kufanya baraa kabisa.
Nashukuru sana kwa muda wako brother.
Haya, tuko pamoja, asante.
Oh yeah, huyo ni H Baba, mimi ni Gami D, Gami the Doctor, tiba burudani ubongo kule sita, the heavyweight wananiita hivyo, au sio bana? Time ya kuenjoy mziki mzuri. Utulie hivyo hivyo. Karibu mgeni.